Campaigns for the Mombasa gubernatorial race have been tipped to be the third most expensive after the presidential and the Nairobi gubernatorial battles. The field of those who are lining up to succeed Governor Hassan Ali Joho is getting more crowded by the day. ODM is looking like the party to beat, going by the way bigwigs are scrambling for the orange ticket. So far it has attracted three aspirants: Mvita MP Abdulswamad Sharif Nassir, Mombasa Deputy Governor William Kingi, and prominent businessman Suleiman Shahbal.
Najua ya kuwa mikakati tayari yashaweza kuanza kuzungumzwa.
Nimekuwa kama naibu wa gavana miaka 4 na nafikiri tumeshikilia serikali kisawasawa.
Shahbal, who came second to Joho in the 2013 general elections, has previously been a member of Wiper and Jubilee parties. Now he has set his eyes on the ODM ticket. On the other hand, Nassir, who is the chairperson, the National Assembly's Public Investments Committee, says he has always stood with the party. While in Mombasa, ODM leader Raila Odinga assured all stakeholders that party nominations will be free and fair.
Tafanya nomination ambayo itakuwa ni fair. Sawa sawa.
Kwa hivyo baba, hatukatai kupokea wanachama wapya, lakini mwanachama mpya anakuja na maadili yale ambayo ameichukua kutoka kule, na itaharibu mfumo wetu kama chama.
Waliojitokeza haswa ambao wako ODM ambaye amesikilikana sana ni Abdulswamad, Mheshimiwa Mvita, na yasemekana alikuwa makamu wa Kingi pia amejitokeza, lakini hajasikilikana sana humu mjini.
Pundits have also predicted a heated race for the governor's office, saying that it will be good for democracy.
Na hata kama waliingia kwa handshake, chama chao bado wamekidhibiti.
Tobias Chanji, KTN News, Mombasa County.